Ambalo linaenda kwa kichwa cha hekima ya kumpendeza Mungu. Hekima ya kumpendeza Mungu, tukiongozwa na neno letu lile lile kutoka Mithali sura ile ya kwanza mstari ule wa 20 mpaka wa 23. Tukiongozwa na neno la Mungu kutoka Mithali sura ya kwanza ule mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 23, ambapo neno la Mungu linasema: hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango. Ndani ya mji hutamka maneno yake. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika hizi siku tangu Jumatatu tumeendelea kutafakari habari ya hii hekima, ambapo tumeangalia hasa hizi hekima za aina mbili ambazo zinatupasa ili tuweze kumpendeza Mungu. Ambapo hekima ya kwanza ambayo tuliangalia ni hekima ya kuweza kutafuta maarifa. Na tukikumbuka kabisa alisema kwamba hekima ni uwezo wa kutumia maarifa au ujuzi ulionao katika kufanya jambo lililo sahihi, au uwezo wa kutumia kile ulicho nacho ili kuweza kutenda yaliyo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tunaweza tukathibitisha au tukasema mtu fulani ana hekima kwa sababu anajua maarifa aliyonayo ni wa mahali gani pa kuyatumia na kwa wakati gani anapaswa kuyatumia ili yaweze kuleta matokeo chanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tukatambua kwamba, tukatafakari hekima ya kwanza ambayo tulizungumza habari ya kutafuta maarifa. Na tukazungumza habari tukasema hii ni hekima ya kwanza kwa sababu mtu yeyote kama unajua kwamba hakuna mtu ambaye amekamilika au hakuna mtu ambaye amemjua Mungu kiasi kwamba hahitaji tena kujifunza habari za Mungu, au umefika hauwezi ukasema umekuwa na ufahamu mkubwa juu ya Mungu kiasi kwamba huhitaji maarifa mapya. Lakini baada ya kujua hayo, kile kitu ambacho unaamua kukifanya ndicho ambacho kinakuja kudhihirisha kwamba kwa kiasi gani umekuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile kujua tu kwamba hakuna mtu ambaye amekamilika, hakuna mtu ambaye anajua kila kitu, hakuna mtu ambaye anamjua sana Mungu, yani amemjua sana Mungu kiasi kwamba kila neno analifahamu vizuri. Hiyo haikusaidii, hiyo haikusaidii tu kama hautachukua sasa hatua ya kuanza kutafuta zaidi maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukaendelea kutafakari na hekima ya pili juu ya kuweza kuwa na unyenyekevu au kuweza kuchukia dharau au kuweza yani kuwa na hali ya kujishusha ndani yako, ambapo katafakari pia tukizungumza habari ya kwamba kama unajua kwamba hakuna mtu aliyekamilika, kwa sababu hata yule ambao unaona kabisa kwamba huyu ameonekana na sifa njema sana au huyu ameonekana na maarifa mapana kiasi gani, lakini hata yeye, na jambo ambalo yawezekana hata wewe haulijui ni kwamba yule ambao unamwona na maarifa mengi sana ndiye mtu ambaye ana juhudi kubwa sana kutafuta maarifa, yawezekana hata kuzidi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata ukizungumza habari ya watu ambao wana elimu ya duniani, mtu yeyote ambaye ukiambiwa kwamba mtu fulani ana elimu kubwa kiasi kwamba pengine amechukua nafasi ya uprofesa, hao ndio watu, ndio kati ya watu ambao wanakuwa wanasoma muda mwingi sana vitabu na nyaraka mbalimbali ili kuweza kutafuta maarifa mapya.
Manake ndio watu ambao wana juhudi kubwa sana kutafuta maarifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu yeyote yule ukiona kwamba ile heshima yake inakuwa siku kwa siku, ile heshima yake inaongezeka siku kwa siku, ukifuatilia maisha ya kwake utakuja kugundua kwamba ni mtu ambaye anatilia manani au anaweka umakini hata kusikiliza watu wadogo na vitu ambavyo sisi tunavidharau sana. Manake ana hali ya kunyenyekea ndani yake. Yaani katika kila jambo ambalo linakuja anatamani aweze kupata kitu ambacho kitamvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Amekwisha kutambua kwamba pasina kuwa na unyenyekevu hakuna namna ambavyo nitavuka. Kwa sababu hata yule ambaye namuona kwamba ana ufahamu wa chini au ana elimu ya chini sana kuliko mimi, lakini analo wazo ambalo litanifungua mimi kuweza kufikiria zaidi au kuweza kutambua au kuweza kufanya mambo yaliyo makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yake tukaangalia vipengele mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo vinafanya kwamba hiyo hekima iwe ya muhimu zaidi. Katika siku hii ya leo tutasonga mbele zaidi tukitafakari habari ya hekima ya tatu ambayo pia tunaipata kutoka katika hiki kifungu cha Mithali sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 20 mpaka ule wa 23. Hekima ya tatu ambayo itatusaidia ili tuweze kumpendeza Mungu, ambayo itatusaidia ili tuweze kupiga hatua au ili tuweze kupendeza machoni pa Mungu, ili tuweze kupata kibali mbele za Mungu, ni kuweza kuchukia upumbavu. Hekima ya tatu ni kuuchukia upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii mistari ukisoma unaona hapa kuanzia mstari wa 22 anasema, enyi wajinga hatarini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kwenye hekima nimeandika kwamba kuchukia upumbavu ndio hekima ambayo itatusaidia kuweza kumpendeza Mungu. Huku anapozungumza habari ya wapumbavu kuweza kuyachukia maarifa, lazima pia tuelewe kwamba anapozungumza habari ya mtu mpumbavu au habari ya upumbavu, manake anazungumzia habari ya mtu ambaye anajua kitu cha kufanya, anajua kitu kilicho sahihi cha kuweza kufanya, lakini anafanya kitu ambacho sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa nataka kutofautisha kati ya mtu ambaye anafanya jambo ambalo sio sahihi kwa sababu hajajua kwamba sio sahihi, au anafanya jambo ambalo linaleta maangamizi au ambalo linaleta uharibifu kwa kuto kujua kwamba hili jambo lingeweza kuleta uharibifu. Lakini mpumbavu ni yule ambaye anafanya jambo ambalo sio sahihi angali akiwa anajua kwamba hiki kitu sio sahihi. Kwa mfano, najua kwamba ibada inaanza saa 12 kamili mahali hapa, na najua kwamba huo muda natakiwa niwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba ibada inaanza saa 12 na najua huo muda natakiwa niwe hapa, lakini kwa kukusudia naamua kuja saa 12:30. Yaani manake napanga mwenyewe kwamba hata kama inaanza saa 12, lakini mimi kwa siku hii ya leo nitafika ibadani saa 12:30 au nitafika ibadani saa 12 na dakika 10. Lakini ingawa najua muda gani natakiwa kufika, yawezekana najua kabisa leo natakiwa nikahudumu mahali pale na saa 12 kamili natakiwa inikute mahali pale. Hapa achana na ile hali kwamba mtu pengine kwa sababu ya uchovu amepitiwa akajikuta amechelewa kuamka.
Yaani naweza hata kama nimeamka muda ambao ningeweza kujiandaa saa 12 kamili niwe hapa, lakini naamua kuendelea kulala ili muda angalau usogee sogee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ambao tunazungumza habari ya upumbavu. Au ukaelekezwa kwamba nenda mahali fulani ukafanye moja mbili, au ukafanye kitu fulani, lakini wewe kwa kudhamiria unaamua kufanya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sizungumzii habari ya kwamba umetumwa mahali fulani kufanya kitu, lakini kwa sababu pengine ya wingi wa yale maelekezo, mambo mengine ukasahau au mambo mengine ukachanganya maelekezo, ukajikuta maelekezo ya huku umeyaleta huku, kwa hiyo umefanya kitu tofauti. Unafika pale unakumbuka kabisa natakiwa nifanye kitu gani. Manake unapofanya lile kosa unafanya ukiwa unajua hapa nafanya hiki kitu ambacho sikustahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo katika ile Mithali sura ya 17 mstari wa 12 anazungumza habari ya kwamba ni bora ukakutana na dubu ambaye amenyang'anywa watoto kuliko kukutana na mpumbavu katika upumbavu wa kwake. Kitabu cha Mithali sura ya 17 ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, afadhali mtu akutwe na dubu aliyenyang'anywa watoto wake kuliko na mpumbavu katika upumbavu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anachotaka kuzungumza ni kitu gani? Kwamba kwa sababu anachojua huyu mpumbavu, huyu mtu anakuwa amekusudia. Kwa sababu kama mimi ninajua kabisa kwamba natakiwa nifike hapa saa ngapi, ninajua kabisa kwamba hapa ilitakiwa nifike muda fulani na ilitakiwa nifike ni hudumu, lakini nikaamua kuchelewa, uwe na uhakika kwamba kabla sijafanya maamuzi ya kuchelewa, lakini nimekwisha kujipanga kwamba nikiulizwa jambo lolote nitajibu vipi. Manake kwa kosa nililolikosa mimi sijutii ndani yangu, lakini nimelikusudia. Na anasema bora ukutane na dubu kuliko ukakutana na huyu mtu, kwa sababu wewe vile ambavyo utaweza kukabiliana naye yawezekana ni tofauti na yale ambayo utakutana nayo. Kwa sababu hata utakapotaka kuniuliza jambo lolote, lazima kabla sijaamua kuchelewa nimekwisha kufikiria, hivi nikifika mahali pale nikiulizwa hivi nitajibu namna gani? Nikiambiwa hili nitajitetea vipi? Yaani kwa hiyo kila kitu nimekwisha kukiweka katika mpangilio. Kwa hiyo hata ninapokuja nakuja kwa kiburi, nakuja kwa fujo, kwa sababu nina uhakika majibu yote tayari ninayo. Na anasema ni hatari kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi ukajua kwamba huyu mtu amekupangia kitu gani. Kwa sababu mahali hapa ndipo ambapo mtu hata kama alikuwa anatafuta sababu ya kugombana na wewe, alikuwa anatafuta sababu ya kuanzisha ugomvi na wewe, ndicho kitu ambacho anakifanya ili tu uweze kumuuliza, na hata anaweza akakupatia majibu ambayo yatakuchokoza au majibu ambayo yatakukasirisha kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mpaka amefanya kile kitu, manake kuna jambo ambalo alilikusudia. Ndio maana anasema afadhali ukutane na dubu aliyenyang'anywa watoto kuliko kukutana na mpumbavu katika ule upumbavu wa kwake. Kwa sababu kama anajua kabisa kwa hili jambo ambalo nalifanya kuna uwezekano nikapewa adhabu, kuna uwezekano nikatendewa hiki, kuna uwezekano nikaulizwa hivi, ujue uwe na uhakika kwamba katika hayo yote amekwisha kujipanga. Kwamba kama ni adhabu ni amekwisha kujipanga kwa namna gani nitakabiliana nao. Na huwezi kujua, yawezekana amekusudia kuweza kukutenda yaliyo mabaya zaidi. Ndio maana anakutafutia sababu wewe uanze kumhoji, wewe uanze kumuuliza. Wewe yani anakuletea mazingira ya wewe kuanzisha ule ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili pia tunajifunza kitu gani? Kuna mambo mengi ambayo yameandikwa hata katika Biblia juu ya habari ya mtu mpumbavu.
Juu ya habari ya mtu ambaye anafanya jambo lisilofaa kwa kukusudia. Na haiwezekani tukampendeza Mungu isipokuwa tumeweza kuichukia hili jambo, kwa sababu ile kwamba tumetafuta maarifa mengi sana, ile kwamba tumeweza kujua mambo mengi sana, haitatusaidia kama hatutakuwa tayari kuweza kufanya lile jambo linalotukusudia au lile jambo ambalo tunapaswa kuweza kulifanya. Kwa mfano, wewe unajua kabisa kwamba hili jambo ambalo nafanya au kuchonganisha watu wawili, kufanya hawa watu wagombane ni dhambi mbele za Mungu, wala halifai kufanywa. Lakini wewe unapoamua kuanza kulifanya, manake umejipanga kisawasawa kwamba nikifanya hivi au nikipeleka maneno haya, wakiyapangua haya maneno nitaleta maneno gani? Wakipangua hiki kitu nitafanya kitu cha namna gani? Ingawa unajua kabisa kwamba hili jambo yawezekana likaleta madhara makubwa, ingawa unajua kabisa kwamba hili jambo halifai, ingawa unajua kabisa kwamba haikupasi kufanya hivyo, lakini unaamua kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hayo lazima utambue kwamba ukifanya jambo lolote kwa upumbavu au ukifanya jambo lolote lisilofaa kwa kukusudia, uwe na uhakika unapoteza kibali mbele za Mungu. Yaani haijalishi ulikuwa unakubalika kiasi gani, lakini Mungu anahitaji kufanya kazi na mtu ambaye ni mnyenyekevu na ni mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna jambo ambalo hapo kabla ulikuwa unalifanya kila siku. Yawezekana kuna jambo au kuna tabia ambayo ulikuwa nayo ukiwa umekwisha kuokoka, ukiwa umekuwa Mkristo kabisa. Kuna tabia ambazo ulikuwa unaenenda nazo, kuna tabia ambazo ulikuwa unatembea nazo na haukuona madhara ya kwake. Lakini baada ya kujua kwamba hili jambo sio sawa, baada ya kupata ufahamu, baada ya kupata maarifa kwamba hii tabia haifai, kumbe kuenenda nayo, ukiendelea ukifanya tena lile jambo, ukifanya lile jambo eti kwa sababu hapo kabla ulikuwa unafanya na haukuona madhara ya kwake, kwa sababu hapo kabla ulikuwa unafanya hicho kitu na ukuweza kudhurika kwa jambo lolote, yawezekana madhara ambayo utayapata baada ya hapo yatakuwa makubwa tofauti na yule ambaye bado hajafahamu, kwa sababu yule anafanya kwa kuwa hajui ni kitu gani ambacho anakifanya, lakini wewe unafanya kwa kuwa umedhamiria kuweza kumkosea Mungu. Yaani unafanya maana yake kwa kujua kabisa kwamba hili jambo nilitakiwa kufanya hivi, lakini nalifanya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo sawa hata sisi na watoto wetu, kwamba mtoto kama hukumwelekeza namna ya kufanya kazi fulani, kwamba hii kazi nahitaji ifanyike muda gani, nahitaji ikamilike ndani ya muda gani, nahitaji ifanyike kwa namna gani, akikosea kufanya au akichelewa kufanya, ni tofauti na yule mtoto ambaye umemwambia kabisa kwamba hii kazi nataka kufikia saa 5 asubuhi iwe imekamilika, hii kazi kufikia muda fulani iwe imekamilika, lakini yeye kwa kudhamiria, kwa kukusudia, akiwa anajua kabisa nimepewa maagizo, natakiwa nifanye kazi 1, 2, 3, lakini anaamua kutokufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutambue kwamba hata mbele za Mungu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunapopokea maarifa zaidi au tunapozidi kukua na kuendelea kumjua zaidi Mungu, ndivyo tujue kwamba hata adhabu, hata ghadhabu ya Mungu juu yetu pale tunapofanya jambo tofauti inapozidi kuwa kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mhubiri sura ya 5, kitabu cha Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kitu gani ambacho natamani tuweze kuangalia zaidi au tuweze kutafakari zaidi katika hii mistari? Neno la Mungu linaposema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa sababu Mungu hawi radhi na wapumbavu. Kwa sababu unapoweka nadhiri, hapa hajazungumzia kwamba Mungu hawi radhi na ambao hawajamtolea. Hajazungumza kwamba Mungu hawi radhi na mtu ambaye hajatoa sadaka sehemu fulani au hajafanya kitu fulani, lakini anazungumza habari ya mtu ambaye ameweka ahadi. Kwa sababu tunapozungumza habari ya nadhiri, tunazungumza juu ya vitu ambavyo wewe umeahidi. Ukawa pengine una kitu ambacho unaomba mbele za Mungu, ukamwambia Mungu, nakuomba ukinivusha mahali hapa, ukinivusha hapa nilipokwama, nitakutolea kitu fulani. Mungu, ukinivusha mahali hapa nilipofika, ukinivusha kutoka hatua hii kunipeleka hatua nyingine, mimi nitafanya kitu fulani nyumbani mwako, mimi nitafanya kitu fulani katika kazi yako. Sasa wewe ni tofauti na yule mtu ambaye hajatamka hilo neno, au ni tofauti na yule mtu ambaye hajamwahidi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umekwisha kuahidi, mmekwisha kukubaliana na Mungu kwamba nitafanya 1 2 3. Kwa sababu hiyo sasa ni wajibu wa kwako kuhakikisha kwamba kile kitu unakitekeleza. Wewe umeahidi kwamba Mungu, ukinijibu katika hili nitakutolea kiasi fulani, ukinijibu katika hili nitakufanyia jambo hili, ukinijibu katika hili Mungu, mimi nitajitoa sehemu fulani, nitahakikisha hiki kitu kimekamilika. Lakini unafika wakati wa kuanza kutekeleza, wewe unaanza kuona kile kitu kimekuwa kikubwa sana, unaanza kuona kile kitu, lile jambo limekuwa ni kubwa kiasi kwamba yani hauoni sababu, unaona kuna sababu ya kuweza kuchengesha. Unaona kuna sababu, hata kama nilimwahidi Mungu kwamba ukinijibu katika hili nitahakikisha pengine na kutolea milioni 1 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa nyumba ya kwako. Ukinivusha katika hili, pengine nina ng'ombe wangu yupo nyumbani, nitahakikisha nimekuja nimekutolea kama sadaka. Yawezekana hiyo ahadi uliitoa kwa sababu ya dhiki ambayo ulikuwa unapitia, kwa sababu ya ugumu, uzito wa tatizo ulilokuwa nalo. Na Mungu anapokutendea anatarajia kile ulichokitoa nadhiri kwake ukakitekeleza. Haijalishi kitakuuma kwa kiasi gani, au haijalishi kitakuwa kikubwa kwa kiasi gani, lakini ni lazima uweze ukitekeleze. Ndipo anasema kwamba uwe ufanye haraka, usikawie kwenda kuitoa hiyo nadhiri, kwa sababu kuto kulitoa hilo maanake umetenda jambo la upumbavu. La upumbavu kwa namna gani? Kwa sababu unajua kitu ambacho unapaswa kufanya, lakini unaamua kuto kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia upumbavu unawafanya adui zako wawe na nguvu zaidi yako. Upumbavu unawafanya adui zako wawe na nguvu zaidi yako. Hata kama ni adui ambao mbele zako hawakuwa na nguvu kwa siku nyingi, au wale wabaya wako ambao ubaya wao haukuwahi kufanikiwa juu yako. Ujue kwamba kadri ambavyo utaanza kufanya mambo yasiyofaa mbele za Mungu, kuna mambo ambayo unayafanya kwa sababu hukujua namna ambavyo unapaswa kufanya, lakini pale ambapo unafanya jambo lisilofaa na ukiwa unajua namna ambavyo ulipaswa kuweza kufanya, hilo jambo linawafanya adui zako, linawafanya wale wabaya wako waweze kutekeleza au waweze kufanikiwa kuweza kutimiza ubaya wao juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma katika ile Yoshua sura ya 7, neno la Mungu kutoka kitabu cha Yoshua sura ya 7, Yoshua sura ya 7, neno la Mungu linasema, nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kienda katika mstari ule nitaruka, nitaenda pia katika ule kuanzia mstari ule wa 10. Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndipo sa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kitu gani ambacho nitamani kwamba tuweze kukiona hapa? Mungu pia anapozungumza habari ya hawa watu kuweza kuvunja agano la kwake, kwa sababu hawa watu waliweza kupewa maelekezo tangu kabla kwamba katika vitu hivi kila kitu mtakachokikuta mahali pale lazima kikateketezwe, kikavunjwe. Lakini mtu mmoja katikati yao alipolikiuka lile agizo, alipofanya tofauti, akaamua kubeba kati ya vile vitu, ikawapelekea Israeli pale walipokutana na adui zao wasiweze kushinda tena. Ndipo hapa Yoshua anakuja kuanguka kifudifudi mbele za Mungu, akimuuliza Mungu, imekuwaje hivi leo tumeanza kupigwa mbele ya adui zetu? Imekuwaje hivi leo tumeweza kupigwa kiasi hiki? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakuja kumjibu akimwambia ya kwamba shida iliyotokea ni kwa sababu kuna agano ambalo niliweka na nyie, kuna agano ambalo niliweka na nyie, kuna vitu ambavyo nilisema asichukue, kisichukuliwe hata kimoja, vikateketezwe kabisa katika mji mlioingia kuweza kupigana nao. Lakini kuna mtu katikati yenu ambaye alivichukua hivyo vitu na vimefichwa katikati yenu. Kwa sababu hiyo hamtaweza kusimama mbele ya adui zenu. Kwa manake hapa adui wa wana wa Israeli waliweza kupata nguvu, waliweza kuwashinda kwa sababu kuna upumbavu ambao ulitokea katikati ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapa Mungu anamwelekeza Yoshua namna ya kufanya hadi katika ule mstari wa 15 anasema, tena itakuwa ya kwamba yeye atakayetwaliwa naye anacho kitu kile kilichowekwa wakfu atateketezwa kwa moto, yeye na vitu vyote alivyo navyo, kwa sababu amelivunja agano la Bwana na kwa sababu ametenda upumbavu katika Israeli. Ametenda upumbavu manake amelivunja agano la Bwana, lakini alikuwa anajua kwamba agano la Bwana lilikuwa ni nini juu ya vile vitu, lakini yeye akaamua kutenda tofauti na vile ambavyo ilimpasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa sababu hiyo tunaona pia kwamba mambo ya upumbavu yanazuia maombi yako yasipate kibali mbele za Mungu, au yanamzuia Mungu asiweze kukujibu katika yale mahitaji ya kwako. Mambo ya upumbavu yanazuia maombi ya kwako. Hata kama ulikuwa na kibali kiasi gani, unaweza ukaomba ukafunga kwa kiasi gani, unaweza ukalia sana mbele za Mungu kwa kiasi gani, hata uombewe kiasi gani, lakini kama hautaweza kuondoa upumbavu katikati yao, kama hautaweza kulishika lile ambalo Mungu amekuelekeza, hakuna namna ambavyo utapata kibali mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya 15, Samueli wa kwanza sura ya 15 tanzia mstari wa 19. Tasoma mstari wa 19 hadi ule wa 23, alafu utaenda kusoma mstari wa 35, kisha tutamalizia na Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. 15 mstari ule wa 19, kuanzia mstari wa 19 neno la Mungu linasema, mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ule mstari wa 35, tanza ule wa 34 anasema, na baada ya hayo Samueli akaenda zake kule Rama, naye Sauli akakwea kwenda nyumbani kwake huko Gibea ya Sauli. Wala Samueli hakuenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake. Lakini Samueli alikuwa akimlilia Sauli, naye Bwana akagairi ya kuwa amemtawaza Sauli awe mfalme juu ya Israeli. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nikupeleke kwa Yese. Lakini kitu ambacho nilitamani tuweze kujifunza hapa au tuweze kukiangalia ni juu ya habari ya Sauli, kwamba Sauli, ile habari ya kukataliwa kwake, pamoja na namna ambavyo Samueli alitia juhudi sana, alitia jitihada sana katika kumwombea Sauli ili pengine Mungu aweze kumtakabali, ili pengine Mungu aweze kumsamehe. Lakini Mungu akasema, ninagairi kwamba niliwahi kumtawaza kuwa mfalme. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili jambo ambalo amelifanya mimi nilikwisha kumuonya kabla. Na ukisoma huku kabla utaona habari kwamba kabla Sauli hajaenda vitani alikuwa amekwisha kuonywa kupitia Samueli pia kwamba katika vitu vyote utakavyovikuta huko, Mungu ni kweli amekupatia ushindi katika hiyo vita, lakini kitu chochote utakachokikuta hakikisha vitu vyote unaviteketeza. Lakini yeye akafanya kitu kilicho tofauti. Manake akaliasi lile neno la Mungu, akaenda kinyume na yale maagizo ya Mungu. Ndipo tunaona kwa namna gani ambavyo maombi yote ya Samueli, pamoja na kila namna ambavyo Samueli alikuwa anasikilizwa na Mungu, namna ambavyo Samueli alikuwa amepata kibali mbele za Mungu, lakini kila alipojaribu kumsihi Mungu kwa habari za Sauli, akasema na gairi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anamwambia Samueli kwamba utaendelea kunililia mpaka lini ikiwa mimi nimemkataa Sauli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hali utakuja ukiendelea kusoma utakuja kuona kwamba haikuweza kuishia mahali hapo, lakini Sauli aliendelea kupata shida hata baadaye, ijapokuwa maana Mungu aliweza kumkataa lakini akamwacha katika ufalme.
Ukiendelea kusoma ukafika hadi sura ya 28 utaona kwamba kila ilifika wakati, kila Sauli akijaribu kuuliza jambo lolote kwa Mungu, akijaribu kumsii Mungu, anasema kwamba mfano mstari wa ule wa 6 sura ya 28 anasema, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimi wala kwa manabii. Manake Mungu aliamua kumkataa. Maombi ya Sauli yalianza kukataliwa kwa sababu ya ule upumbavu ambao alikwisha kufanya kabla. Hili jambo linatukumbusha hata sisi, kuna wakati ambao tunaona maombi yetu hayajibiwi, ijapokuwa tupo katika kipindi cha neema, ijapokuwa tupo katika kipindi cha neema tofauti na zamani, lakini bado tukifanya mambo katika upumbavu au tukifanya mambo yasiyofaa kwa kukusudia, inatufanya kibali chetu mbele za Mungu kikaweza kuondoka. Hata kama unasema nitaenda kuombewa, kama hautaweza kuondoa ule uasi ulio katikati yako, kama hautaweza kuachana na yale mambo ya upumbavu, hakuna namna ambavyo Mungu ataweza kukujibu. Ukitaka kupokea muujiza, labda ukapokee katika upande wa pili, labda ukategemee nguvu za upande wa pili. Kama ukiona kwamba unatembea unafanya mambo yasiyofaa na bado unaona unaomba, unaombewa, unajibiwa, kuwa makini ya kwamba hata huyu anayekuombea ni nguvu zipi anazozitumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema hata wakati mwingine hatujibiwi kuomba kwetu kwa sababu hatuombi inavyotupasa, tunaomba ili tujifaidishe sisi wenyewe. Kwa sababu huwezi ukaenda mbele za Mungu eti ukaomba Mungu akufanikishe akupe utajiri ili ukaweze kuharibu watu wengine, alafu ukategemea Mungu akujibu. Yaani hauwezi ukaenda mbele za Mungu akupe utajiri ili ukavunje ndoa za watu wengine alafu ukategemea Mungu akujibu. Huwezi ukaomba mbele za Mungu akufanikishe ili ukaweze kuwatendea mabaya watu wengine alafu ukategemea Mungu akujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake la sivyo utajikuta umehama kabisa, umeacha kumwabudu huyu Mungu, umejikuta umeanza kujiungamanisha na miungu mingine kwa sababu ya kutafuta miujiza, bila kutafuta kumtii huyu ambaye anatenda miujiza, bila kutafuta kumpokea kwanza huyu ambaye ndiye anayejibu na kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umeenda sana, lakini kwa dakika hizi chache zilizobaki natamani twende mbele za Mungu tukapate kumsii Mungu. Yawezekana kuna namna ambavyo tulitembea wakati mwingine kwa sababu ya haya mambo yanaambatana na mambo ya kufanya kwa mazoea, kwa sababu wakati ulipokuwa haujui ulikuwa unafanya hilo jambo halikuletei madhara. Unaona hata baada ya kujua naweza nikafanya lisiniletee shida, hata baada ya kujua naweza nikafanya baadaye nikaenda kutubu, baada ya kujua naweza nikafanya hili jambo, hujui hata mwisho wako utakuweje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa twende mbele za Mungu, taenda mbele za Mungu kwa njia ya toba, lakini pia tutaenda mbele za Mungu tukamsii Mungu akapate kutupa roho ya unyenyekevu, akapate kutupa roho ya unyenyekevu kwa kila maagizo ambayo au kila namna ambayo anatamani tuweze kutembea mbele zake, basi tukapate kujua namna ambavyo.